Tumeacha kufanya kazi zetu za maafisa habari na maafisa mawasiliano, tunafanya kazi za uandishi wa habari. Unajua kinachotokea? Tunaanza kwenda kucompete na waandishi wa habari walioko mtaani. Una compete na mtu ambaye mwenzako anafanya kazi kwenye television, anafanya kazi kwenye gazeti, anafanya kazi kwenye redio, ana mtandao wake wa kijamii. Utatoboa? Wewe huna vyote hivyo, utatoboa? Hivi kwa nini waziri asione bora amchukue huyu afisa habari ambaye anatoka kwenye television moja kwa moja, akuchukue wewe ambaye huna television? Utaishia kwenda kuweka habari yako kwenye page yenye followers 200, wakati mwenzako anakwenda kuweka habari kwenye page yenye followers milioni 3. Waziri hapo amchukue nani? Mmenielewa? Lakini labda niwaulize maafisa habari, hivi sisi kazi yetu ni kuandika tu habari za ziara ya waziri? Hivi hakuna habari zingine? Hakuna taarifa zingine za kuwasiliana na serikali? Leo nimetoa mada hapa kuhusu namna gani tunafungamanisha masuala ya mawasiliano na miundombinu. Tunategemea watu walioko kwenye sekta ya miundombinu wawe na makala za kila siku zinazoeleza fursa zilizopo kwenye miundombinu, uchambuzi ulioshiba kwamba sasa tunakwenda kwenye ujenzi wa reli itakayotoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Fursa zilizopo ni hizi. Leo umetengeneza makala, umewagusa wakulima wa mpunga, kesho umewagusa wafugaji, kesho kutu umewagusa sijui wachimbaji wa madini, sijui wafanyabiashara, sijui nini. Hizo makala ziko wapi? Chukua hiyo makala ishikie bango. Waziri mwenyewe akiingia anasema leo nikimwacha afisa habari wangu huyu nitakosa uchambuzi makini kuhusu uwekezaji wa mradi wa bwawa la umeme la Nyerere. Huyu akiwepo hapa, makala zitakwenda kwenye vyombo vya habari vyote mpaka kimataifa. Ndio kazi yetu.
Mwana mawasiliano wa serikali ni mshauri wa kimkakati wa viongozi na taasisi, mfasiri wa sera za umma, mjenzi wa uelewa wa imani ya wananchi, msimamizi wa taswira na sifa za taasisi, mtaalamu wa mawasiliano ya kidijitali, pamoja na kiungo muhimu sana kati ya serikali na wananchi. Kutokana na mabadiliko hayo, tunaamini umefika wakati wa kuangalia upya namna kada hii inavyotambulika katika utumishi wa umma. Kwa heshima kubwa, naomba serikali kupitia wizara yetu mama, yani wizara yetu ya habari, itafakari uwezekano wa kufanya mapitio ya matumizi ya jina afisa habari. Kwa nini? Katika miundo ya taasisi za umma, iangalie matumizi ya jina la afisa habari katika miundo na ya taasisi za umma na badala yake kutumia jina la afisa uhusiano na mawasiliano. Kwa sababu pendekezo hili linatokana na ukweli kwamba jina la afisa habari halibebi kikamilifu upeo mpana wa majukumu yanayotekelezwa leo au tunayotekeleza leo. Mara nyingi linaifanya taaluma yetu ionekane kama inayojihusisha zaidi na uandishi au uandaji wa habari na upigaji picha, wakati kwa sasa wataalamu wa mawasiliano wanatekeleza majukumu mapana zaidi ya mawasiliano ya kimkakati, usimamizi wa taswira, ushirikishwaji wa wadau, mawasiliano ya kidijitali, diplomasia ya umma na usimamizi wa sifa za taasisi.
Mawasiliano ya serikali si kazi ya kutuma taarifa kwa vyombo vya habari pekee, si kazi ya kupiga picha, mabango, kutundika mabango mengi marefu au kuhudhuria katika matukio na taarifa za kawaida, bali ni dhana pana kama ambavyo mwenyekiti amesema. Sisi sasa sio maafisa habari, ni zaidi ya hapo. Unaposema uhusiano na mawasiliano ndani ya serikali ni dhana pana. Kwa hiyo ni vizuri na yale ambayo umesema mwenyekiti, tutayachukua na tutayafikisha kwa waziri ili yaweze kufanyiwa kazi.
Na endapo tukiwa maafisa uhusiano, mawasiliano ya umma, tutakuwa ni daraja muhimu sana baina ya serikali na wananchi. Sera, mabadiliko mbalimbali, wananchi wanaweza kuyafahamu yanayotokea kwenye taasisi zenu, kwa sababu tutakuwa na mahusiano nao mazuri, tutakuwa na mawasiliano na wananchi hao mazuri. Nyie ni sehemu ya uongozi katika taasisi zenu, sio tu wanahabari. Habari ni sehemu ndogo sana katika majukumu yenu. Nyie mnao uwezo wa kufanya transformation kubwa katika taasisi yenu, katika taasisi zenu ambazo mnatokea, kupitia kitengo hiki ambacho ni muhimu sana.